Ya karibu Kingmaja TV upate maarifa ya kulisha ubongo ama chakula cha ubongo, uweze kujifunza historia yako, historia ya Mwafrika, wapi tulikotoka na wapi tunakokwenda. Leo tujuzane kuhusu Iddi Amin Dada na barua yake kwenda kwa Malkia wa Pili, yani Queen Elizabeth wa Pili. Iddi Amin Dada ni miongoni mwa viongozi nchini Uganda na ni rais wa awamu ya pili aliyeamua kujipa madaraka mwenyewe ya urais pasipo kuchaguliwa na mtu yoyote, yaani aliamua kujichagua yeye mwenyewe na kuwapitisha Waganda katika kipindi kigumu na kibaya cha mpito. Mmoja ya ndoto ya Iddi Amin ni kuja kuwa mfalme wa Uingereza, na mnamo Januari 22 mwaka 1975 Iddi Amin alituma barua ya mapenzi kwa Malkia wa Pili akimwomba awe mpenzi wake na ikiwezekana amuoe kabisa, na alijitangaza kuwa mshindi wa ufalme wa Uingereza na mfalme wa mwisho wa Scotland. Baada ya Uingereza kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Uganda mnamo mwaka 1976 Julai, kama Malkia wa Uingereza angekubali pendekezo lake la kuwa mchumba ama mpenzi wake au mke wake, mwendelezo wa uhusiano huo ungeleta umoja na ulinzi wa Ulaya na Afrika kwa ujumla. Huyo ndo Iddi Amin Dada, rais aliyekuwa na vituko vingi katika uongozi wake. Vile vile uongozi wake ulishamili kwa ukatili mwingi ndani yake. Hakuna mtu yoyote aliyejaribu kuongea ama kuzungumza katika utawala wake, na aliwapeleka watu mchaka mchaka katika taifa hilo la Uganda. Sio Waafrika tu, mpaka wageni, yani wazungu. Aliwachukia sana wageni katika nchi yake na hakutaka wageni.